Ni si wengine bali katika sintofahamu kati ya mastaa 10 wa Bongo Flava ambao wameweza kumvutia makamu wa rais wa Marekani. Ni wakina nani hao? Katika muktasari, ni mastaa 10 wa Tanzania wameingia kwenye orodha ya wasanii 25 wa Afrika wanaosikilizwa na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye anatarajiwa kuwasili nchini hii kesho. Dar es Salaam. Mtandao wa Spotify umetoa orodha ya nyimbo 25 zinazosikilizwa na makamu wa urais wa Marekani Kamala Harris, huku watu 10 wa Tanzania wakipambana na orodha hiyo ambayo msanii pekee wa kike ni Zuchu kutoka lebo ya WCB. Harris ambaye yupo barani Afrika ambapo yupo ziarani katika mataifa matatu ikiwemo Ghana, Zambia, Tanzania, na makamu huyo wa kwanza mwanamke katika taifa lenye ushawishi mkubwa duniani, wakati akitarajiwa kuwasili Tanzania kwa ziara yake iliyoorodhesha baadhi ya nyimbo atakazokuwa akizisikiliza katika mtandao wa Spotify, huku msanii akishika nafasi ya 8 katika orodha hiyo na wa kwanza hapa nchini. Msanii Harmonize amefungua orodha hiyo kwa Tanzania na nyimbo ya Single Again iliyoshika nafasi ya 4, Juma Jux Nick Nice Kiss nafasi ya 11, naye Zuchu Utaniua, Alikiba Mahaba J Melody sawa na Moso Shetani. Okay, na wasanii wengine wa Tanzania ni Platform, nyimbo ya Fall Darasa, Nobody na nyimbo ya Mario akimshirikisha Aba Loni. Harris katika ziara yake nchini inaelezwa kuwa na umuhimu mkubwa kutokana na ushirikiano wa muda mrefu ambao umeiwezesha Tanzania kunufaika na uwekezaji wa misaada kutoka kwa watu wa Marekani, na makamu huyo anatarajiwa kuwasili kesho Machi 29 ambayo ni hii leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere JINA atakapopokelewa na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango na pia Harris, ambapo ni Machi 30 Harris atakutana na Rais Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo wawili hao watakuwa na mazungumzo kabla ya jioni yake kushiriki futari itakayoandaliwa kule Ikulu. Okay, naam, ni taarifa hiyo ya upande wa habari wa michezo na burudani, ambako mastaa 10 wa Bongo Flava wamvutia makamu wa rais wa Marekani. Si mwingine bali ni wasanii 10 wa Tanzania na wameingia kwenye orodha ya wasanii 25 wa Afrika wanaosikilizwa na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ambaye anatarajiwa kuwasili nchini hii leo.